Kwanza tunashukuru uongozi, hasa huyu aliyekuwa mkuu wetu wa wilaya ambaye sasa hivi ndio mbunge wetu upande wa mashariki, Mheshimiwa Mtaturu, pamoja na mkuu wetu wa wilaya wa sasa, kwa kujitahidi kwa nguvu zao zote kutusaidia katika hii wilaya yetu ya Ikungi, ambayo kwa ujumla ni kwamba ni wilaya ambayo sio ya siku nyingi sana, lakini kama mnavyoona mwenyewe, yote hii ni juhudi ya viongozi na wananchi, na huyu ambaye alikuwa mkuu wa wilaya sasa hivi ndio mbunge wetu hapa, wametusaidia sana kwenye upande wa material yaliyotumika kujengea hili jengo. Naona tumekuwa sasa hivi na hata ukumbi wa kukutana askari wote tunapobadilishana mawazo yetu ya utendaji wa kazi wa wilaya hii ya Ikungi. Kumeanza na ofisi ya mkuu wa polisi pale ambaye tunamwita OCD, kuna mkuu wa upelelezi, ya mkuu wa kituo ya kwangu ipo pale. Lakini jengo naona limekaa vizuri na linaelekea kukamilika kwa sababu hakuna kilichobakia sasa hivi. Kila kitu kimekwenda vizuri. Lakini yote hii tunasema ni juhudi ya viongozi wetu waliopo kwa kuchangia haya matirio ya kutengenezea hiki kituo pamoja na kushauri mengi ya muhimu ya utekelezaji wa shughuli za usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia, ndugu yangu, sasa hivi naona tumefikia mwisho. Naona hili jengo sasa limeshakamilika. Tunamshukuru huyu aliyekuwa mkuu wa wilaya hii ambaye sasa hivi ndio mbunge wetu upande wa mashariki, Mheshimiwa Mtaturu. Lakini kwa kuja kuangalia na kukagua na kujua umuhimu wa polisi wilaya kuwa na kituo kinachojitosheleza ili tunapokuwa na tunahendo matatizo yetu ya wilaya hii inakuwa ni rahisi, hasa hasa unapokuta kuna watuhumiwa wa kike, watuhumiwa wanaume, watuhumiwa watoto, huwezi kuwakusanya wote, na kuna baadhi ya taarifa zingine ni za siri. Kwa hiyo mtuhumiwa anapotaka kukupa taarifa zake inabidi utafute mazingira yaliyo sahihi, ili hata atakapokupa taarifa anataka asijulikane na mtu mwingine asijue. Sasa unapokuwa huna ofisi, ina maana baadhi ya siri unaweza usipate, lakini kwa kutengeneza ukawa na ofisi, mwananchi yupo tayari kukupa taarifa sahihi. Kwa hiyo wilaya yetu inaweza ikawa salama, hasa hasa kiusalama. Kwa hiyo hapa tulipofikia, niseme ni ushukuru uongozi wa ujumla wa wilaya hii ya Ikungi, akiwemo mkuu wetu wa wilaya na hasa hasa pia aliyekuwa mkuu wa wilaya hii ambaye sasa hivi ndio mbunge wetu upande wa mashariki, Mheshimiwa Mtaturu. Na maendeleo ya wilaya yanatokana na wale viongozi bora. Sasa tunapokuwa na viongozi bora kama hawa, tunaamini wilaya yetu itasonga mbele.